Wazazi wote, na niseme tu wazazi wenzangu kwa sababu sisi wote ni wazazi. Habari ya saizi? Poleni. Tumesikia na kwanza nasikitika, bahati mbaya mlivyokuja Dodoma tulipishana kwa sababu nilikuwa sina taarifa na nilikuwa na matumaini kwamba tungewasiliana kabla, lakini poleni kwa sababu nilikuwa nimeondoka kwenda Dar es Salaam. Lakini nashukuru kwamba mmekuja. Nitafanya mambo mawili. Moja, nitaeleza kilichotokea. Alafu pili, nitajaribu yale maombi yenu mliyosema kuyaelezea. Na kwa sababu yupo mtu wa Twibhoki hapa, ngoja nielezee kwa ujumla wake. Tanzania mitihani imekuwa ikienda vizuri sana, na wizi wa mitihani umekuwa kwa kweli ni mdogo sana kulinganisha na baadhi ya nchi nyingine tunazozifahamu. Ni mdogo sana, lakini huo huo mdogo tukiulea madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake makubwa yako katika sehemu kubwa tatu. Kwanza ni haki. Anaonyeshwa mtihani, alafu wakati wa uchaguzi tunamweka na ambaye hajaonyeshwa, tunakuwa hatujatenda haki, kwa sababu wengine wameona majibu, wengine hawajaona, na nchi hii inasimamia haki. Pili ni maadili. Tunazungumzia maadili mashuleni, ni pamoja na kutokuendekeza udanganyifu. Tena kwa watoto wadogo tunawafundisha udanganyifu, tunawaambia hivyo ndivyo unavyoweza kuendelea, tutakuwa tunaharibu nchi yetu. Na tatu ni weledi. Tunapowapeleka watoto shule mpaka vyuoni, tunataka wajifunze kikweli, waelewe, ili waje watumikie nchi, watumikie sehemu mbalimbali. Sasa mtu atakuja kuwa daktari kwa kuiba mtihani, madhara yake makubwa sana. Akawa rubani kwa kuiba mtihani, madhara yake ni makubwa sana. Akawa mhandisi kwa kuiba mtihani, ndio magorofa atakuwa anaporomoka, madaraja yanaanguka, madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo yako mambo matatu makubwa kama nilivyosema. Swala la haki, mtoto mmoja aonyeshwe mtihani, mwingine hajaonyeshwa mtihani, alafu sisi tunapochagua wa kuendelea tunaangalia yale matokeo. Si haki kwa wale ambao hawajaona matokeo, si haki, na nchi yetu hii inasimamia haki. La pili, maadili. Sasa watu wanazungumza sijui matendo mabaya ya kuchafua, mmesikia na vitabu na nini mashuleni. Tunazungumzia maadili kwa ujumla wake. Tunawafundisha watoto wetu manyumbani na tunafundisha misikitini na makanisani kuwa wakweli, waaminifu. Tunafundishwa misikitini, tunafundishwa makanisani. Kila Ijumaa watu wanaenda, kila Jumapili wanaenda, na Jumamosi wengine wanaenda kusali. Tunafundishwa hivyo, tunaambiwa tuwe wa kweli, tusiseme uongo, tusidanganye. Sasa tukianza kutumia shule zetu kudanganya na kujenga udanganyifu, kwanza tunakiuka hata maadili tuliyofundishwa tu kwenye ibada zetu, lakini tunakiuka maadili ambayo tunataka watoto wetu waje wakuate. Hawa watoto tunawafundisha corruption, ulaji wa rushwa wakiwa wadogo, tunatarajia nchi yetu itakwenda wapi?
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.